Wamkoma tekelo mama, we mama, wankoma tekelo mama i. Wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama o. Wamkoma mama, tekelo mama o.
Wacha moli moli. Jabali, wewe ni jabali mbele ya majabali wote. Nakuamini sana pindi pale nitakapokukabidhi kasi yangu. Hii yote unayoiona hapa, hii ni miliki yangu. Yote unayoiona hapa ni himaya yangu. Nimekuita wewe uwe mlinzi wangu. Hakikisha mbaya yoyote atakayepita katika himaya hii, ambaye anakuja kwa dhamira mbaya katika mji huu, basi wewe ndio utakayeweza kumfanya hicho kitu. Na kuamini sana pindi pale nitakapokupa kazi yangu. Hakikisha uwe mlinzi bora. Wewe ni jabari.
Tekelo mama, wankoma tekelo mama u. Oh, wankoma tekelo mama. Oh, wankoma tekelo mama, tekelo mama. Oh. Wankoma tekelo mama.
Lupa, nimekuita hapa. Najua kabisa kuna siri nzito kubwa tu kati ya wewe na mwanao. Hapa ipo siri, mimi najua hiyo, na nafahamu hivi sasa kumpata kijana wangu wa kiume imekuwa ngumu mno. Sasa nimepata wazo kichwani mwangu, kwa nini tusianzani na yule mtoto wa kike kumtoa kafara yule mwanao?
Mkuu, unamaanisha Salma?
Salima eh.
Lakini
Lakini nini? Nimekushirikisha tu kama mzazi, lakini mimi ndo mwenye uwezo wa kila kitu, naweza nikafanya chochote kile. Mimi nimekushirikisha tu wewe, haya ni maamuzi yangu mimi. Mimi nikiamua jambo basi halipingiki, linafanyika tu. Lakini nini? Naomba nisikilize kwa makini, nataka uniletee jibu haraka sana, hili ni swala lifanikishwe. Sawa?
Sawa mkuu.
Na ngoja jibu haraka sana kutoka kwako. Nini wewe unajing'atang'ata nini, mtoto wa kike? Ugumu ni mwanzoni tu, utazoea. Imekuwa kama mtu anayekula bigijii, mwanzoni inakuwa tamu, baadaye anakula mate yake mwenyewe. Tatizo liko wapi hapo? Nenda kesho niletee jibu, sawa? Ha, nenda. Ah, watu wengine bwana. Ah, watu wengine bwana, anajing'atang'ata tu. Nini bwana, haya kawaida tu, utazoea.
Tina shoga yangu.
Niambie.
Nimekuja na bonge la ubuyu.
Kama kawaida yako hujawahi kupoa wewe. Niambie.
Sio ukileta madini mazuri hujawahi kupoa, ukileta leo poa lawama. Sasa sikiliza nikupange. Kaja Kibopa.
Yupi huyo?
Ah, kaka fulani hivi kaenda hewani. Anakuelewa hatari.
Wewe si unajua mimi nina mtu wewe.
Najua bwana, achana na hizo mambo za mtu, nisikize kwanza mimi. Mimi ninakupanga, yani ukiingia hivi umeingia, utakuja kunishukuru.
Acha masiala. Unajua wewe mimi na wewe tuna urafiki toka muda mrefu sana.
Makubwa sana.
Mimi Lingo nampenda naye ananipenda kwa dhati. Habari za kuniletea habari sijui za kina nani hao mimi sitaki kuzielewa. Unanisikia? Dada, tutagombana unajua.
Unajua Jali anakupenda sana.
Bana, hata akinipenda mi bado nina mtu wangu Lingo. Hivi Lingo si unamjua lakini? Hamna mtu ambaye ajui kwamba mimi natoka na Lingo. Kwa nini unataka uniharibie lakini dada?
Wewe bwana hujamuona Jali vizuri. Unajua kaka, nikwambia hivi nimekupeleka kwenye kisima cha hela nielewe. Nishakuangusha mimi. Huyo Lingo mwenyewe unamsemea mimi ndo nilikuunganishia, alafu nilikuwa sijui kama ni bwegebwege fulani hivi. Wewe twende kwenye maokoto, unakaaje kizembezembe hivi?
Kama umenichoka sisi naomba uniambie. Kama umenichoka kuongea mimi na wewe naomba uniambie. Tena sitaki kabisa, sitaki habari hizo dada, nakwambia tena sitaki, sipendi, sipendi, sipendi.
Da. Ai, sewe ni mgumu. Kwani kakupa nini huyo Lingo wako?
Haya, basi kwa heri.
Baki hivyo hivyo na ushamba wako mwanangu. Ila ipo siku utakuja kunikumbuka, utanitafuta kwa miguu yako miwili, utanifuata nilipo. Sitaongea mengi, afu nitakukana.
Salma, unaniwekea mipaka.
Asikuwekei mipaka, ila hapa tupo nje,
Ngoja nikwambie kitu. Mapenzi yanaga siri. Hivi ni nani ambaye afahamu mahusiano yangu mimi na wewe?
unajua, lakini hapa tupo nje, watu watatuona.
Nini? Ngoja nikwambie kitu. Watu waone, waongee, waseme chochote. Mimi siwezi kukuacha wewe. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Hivi mara ngapi nikwambie hili? Kwa nini usinielewe? Sitaki kujificha na sitamani mwanamke yoyote katika hichi kijiji zaidi yako. Wewe unatosha. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Yaani niko na mali ni sawa niko na dhahabu ndani ya nyumba yangu. Huo ni ukweli mtupu. Inafika mahala siwezi kulala kabisa na kufikiria. Yaani kweli nikiwa mbali na wewe mwenzako napata wivu.
Ah.
Kweli nakwambia kweli, nakwambia kweli silali. Mjomba ananiuliza vipi mbona ulali? Naambia ni nakosa usingizi. Nikiangalia niko mbali na wewe uko kwenu, sijui umelala ama unafanya kitu gani, napata tabu sana nikiwa mbali na wewe.
Ngoja basi kwanza nikuulize swali. Hivi kwa mfano nikaja nikawa sionekani kabisa au nimefariki itakuwa
Ah, nimezikwa na mimi. Yaani hapo nazikwa najiona. Naweza wapi mamangu kwa mbali na wewe? Sitoboi, sitoboi hata kidogo.
sawa? Lakini mi
Nikwambia kitu, niangalie. Ni jicho lako tu, niangalie basi.
Sawa.
Niangalie basi nini? Niangalie bwana kidogo kidogo, niangalie.
Sawa.
Alafu tabasamu. Tabasamu basi, mbona hivyo?
Sawa sawa.
Tabasamu sasa, tabasamu. Niambie nakupenda.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Alafu jicho nalembua hivi.
Ah, jamani, inatosha.
Niambie bana, niambie kidogo. Niangalie, tabasamu. Alafu niambie nakupenda.
Nakupenda sana.
Jicho lifanye hivi bwana, eh? Niambie basi kidogo, niambie bana.
Inatosha bwana, inatosha.
Niambie kidogo. Utaki. Mke.
Basi nafanya
Niambie kidogo. Niambie.
kweli kupo kabisa.
Niambie, nasubiri.
Sawa, usicheke.
Asicheki. Sasa mbona cheka wewe?
Ah,
Haya, fanya basi mwenzako nilizike.
yaani mi siwezi.
Unaniangalia?
Nakuangalia sana,
Tabasamu, alafu nakupenda.
nakupenda.
Jicho fanya kama nilivyokuambia bwana. Poa, poa.
Nafanya basi, nafanya.
Fanya, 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 fanya.
Afu ona hapa kuna wadudu naenda kufanyia ndani.
Sitaki ona. Fanya. Fanya utaki. Sitaki, nataka kufanya hapo.
Lazizi bwana, kuna kitu kimoja kabla sijakusindikiza nilisahau. Najua tumezungumza mambo mengi ndani, lakini sasa kuna kitu special ambacho sijakwambia na nilikuwa na sita kidogo.
Nakusikiliza, naambia.
Si unajua mambo ya ndoto haya na nini. Mimi bwana, kama kuna kitu fulani kikitaka kuja, kwa mfano, uwaga marehemu bibi uwaga ananiotesha. Sasa jana marehemu bibi nimeota ndoto mbaya, nimeona kabisa marehemu bibi kaja na bahari. Nikamuuliza hii bahari ya nini? Akasema nataka nikuchemshie chai. Huwezi kuamini, uje mambo yapo, usione hivi mambo yapo ya mizimu. Bibi kachukua ile bahari kaipunguza kwenye sufuria, imeenea kwenye sufuria ndogo.
Yaani wewe.
Acha Mungu tena. Umeona bwana, niko serious.
Yaani unaongea na shida kuamini unajua.
Kweli serious. Kwa hiyo wakati ile ndoto inapotea, marehemu bibi anaondoka, lakini kwa sauti kama ile, mfano umeenda kwenye mwangu umeongea, inasikika mara mbili mbili. Kwa hiyo bibi akawa ananiambia hakikisha mwambie mpenzi wako unataka kumuoa, mwambie, mwambie, mwambie. Sasa hapa nikawa na wasiwasi sana na mapenzi yetu. Yaani kiukweli, yani nishaanza kuingia hofu na wewe mpenzi wangu.
Hofu gani bana na wewe tena jamani?
Yaani nakuwa sijiamini, si kwa nini nakuwa sijiamini. Na unajua sisi watu wafupi tuna wivu eh? Unajua eh?
Ukweli kabisa yani.
Yaani mimi sikuelewi unajiamini nini? Hebu jieleze bwana. Basi haya, huyo bibi kakwambia nini?
Ah, yani kama kanionya hivi ya nini kwambie kama yani wewe unipende kwa dhati. Yaani unatakiwa unipende mimi, usimpende mtu mwingine yeyote zaidi yangu mimi.
Kwani wewe unanipenda hivyo?
Wewe haki ya Mungu mimi nakupenda wewe.
Haya, usijali baby.
Mimi nikiambiwa chagua hela nichague na wewe na kuchagua wewe. Haki ya Mungu tena.
Kweli.
Mimi nakupenda wewe.
Alafu mwambie nini baby?
Mm.
Mimi leo na shida na sina hela ya kusuka nywele.
Sawa, sawa. Ah, lazima mwanamke upendeze bwana. Lazima mwanamke upendeze. Na mimi lazima nikujali mpenzi wangu. Kwa nataka kusuka.
Nataka nikasuke.
Sawa sawa. Sio jambo baya, unatakiwa upendeze wenzako wanavyokuona, unatakiwa uwe na muonekano.
Eh.
Lakini sio nakupa hela sasa muonekano wako unaenda kuutumia kwa watu wengine, mimi sipendi.
Mm.
Unatakiwa mpenzi wangu nipende mimi tu.
Mm.
Naona iko. Sasa hii 450 hii. 450.
Yaani wewe una masiala. Sasa hii 450 inatosha nini kwenye kusuka jamani?
Tuvumiliane tu. Si unajua wanasemaga yani usimpendee mtu kwa pesa labda kwa sababu ndo naanza hali umaskini, yani kama sterling wa Kihindi anaanza utoto. Kwa hiyo hapa mimi naamini twende kilioni wanaita ule msuko ile nywele tatu zile unasuka kabisa. 50 utaongezea. Mimi 50 nimekwama. Hiyo kama ila kujaza upepo tu wa baiskeli. Komaa tu. Si unasuka nywele tatu zile, tatu kichwa.
Sasa baby, hata kama ndo 450 jamani, kweli 450 kweli jamani, hivi kweli mimi jamani, hivi niendaje kusuka 450 kweli?
Leta kwanza hii kwanza. Basi njoo nikomae tu mimi unielekeze na kusuka mwenyewe tatu kichwa, hii itanisaidia au?
Acha bana, acha masiala.
Basi kwa maana hiyo kusuka leo, kesho na kesho kutwa nikipata buku unasuka vidredi. Mimi nakupenda, mimi sina hela tu lakini nakupenda kweli.
Haya.
Asante.
Haya, bye.
Nivumilie eh.
Ah, haina shida.
Salimia basi huko eh.
Haya.
Yaani kweli wakati mwingine kweli mtu anakupenda lakini kweli ukampe 450 kweli. Ndio maana tunaachwaga sometime. Wewe bibi wako ukampa 450 kweli. Ile hela hata karanga tano haitoshi. Ila komae nayo tu 50 mwenyewe atajua itoe wapi. Kupenda maskini unatakiwa uwe na uvumilivu. Jamani, kula ajala. Maji jamani.
Unajua dadangu, mwenzio si nimetoka kwa mpenzi wangu. Huwezi amini kabisa kabisa, amenipa 450 ya kusukia.
Hivi unajua nilikwambia Ringo hakufai? Hakufai kabisa. Ila tatizo lako wewe ni king'ang'anizi. Hivi kwa nini usinielewe mimi ninachokwambia rafiki yangu? Angel anakupenda na kila kitu. Anaweza akakufanyia kila kitu. Aya, sasa hiyo 450 ndio kununua ice cream au kitu gani?
Muda mwingine dada, hata mimi mwenyewe nawaza hadi nachanganyikiwa, unajua. Yaani nawaza sijui nifanyeje. Unajua nawaza. Muda mwingine yaani naanza kuingia kidogo kidogo kwenye maneno yako.
Yaani hiyo ni swala la kupigia mstari. Yaani changamka, changamkia fursa hapa mjini. Utaliwa. Sasa kaa na huyo mtu wako ambaye anakugia shilingi 450. Ipo siku atakugia shilingi 10. Unajua shilingi 10 ya zamani italetwa. Maana yule mume wako mjanja mjanja. Sasa atakuletea shilingi 10, utaenda kusukia. Hiyo nadhani shilingi 10 inagawanyikana sasa hivi. Hata shilingi 5 huwezi kuipata. Fanya haraka, fanya hima twende tukamfuate yule kaka. Anaumia kwa ajili yako, lakini anakupenda zaidi ya unavyofikiria wewe. Achana na Ringo, atakupotezea muda.
Dada, lakini
Lakini nini?
tufanye siri basi, siwe kila mtu anajua, kila mtu anajua kuhusu hili jambo.
Hiyo imeisha. Mimi si ndio naye kutengenezea michongo. Mimi ndo nitaitunza siri, labda utoe wewe umwambie mpenzi wako Ringo. Wewe twende, nifate mimi, twende nikupeleke kwa mpenzi wako mpya. New baby. Unamjua new baby? Sasa ukanizingue uone. Unanijua nitakuchamba, nitakuosha kweli kweli.
Usijali.
Kitende kitendegele mwenye chake na idile. Cheo yage baba ulonzi chilonge goya. Kitende kitendegele mwenye chake na idile. Chewa nage baba ulonzi chilonge goya. Pazi lilonga keza mwazi ubaraka upata na ukulu. Kilele kifa uinza ukongolo fa mwali. Nukta. Nukta.
Mkuu.
Na kutuma nukta. Nenda mahala popote katika kijiji hiki, iwe ndani iwe nje ya kijiji, ukamuone mwanangu, alafu uje uniambie. Sawa?
Sawa mkuu, sawa mkuu, tumekusikia.
Asante, safari njema. Nenda, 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 nenda. Nyama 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 maepe, keso changu nikale nyama mie. Nyama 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 maepe, keso changu nikale nyama mie. Nyama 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 maepe, keso changu nikale nyama mie. Nyama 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 maepe, keso changu nikale nyama. Nyama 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 nyama.